Sebo ndio mtu pekee aliyenifanya mimi nikaamini Majizo anampenda Lulu. Na bahati mbaya Lulu ametoka, lakini Majizo yupo. Baada ya Lulu kuwa amepata matatizo, wa kwanza kunitafuta alikuwa ni Sebo. Ananiambia Majizo hali yake ni mbaya, hangaika Lulu atoke, vinginevyo nampoteza Majizo. Sasa mimi nikawa nahisi Majizo anaigiza. Sebo akaniambia hivi ninavyoongea yuko hapo ofisini kwako mkoani. Nikamuuliza hajafika. Akasema toka nje utaona gari imepaki na Majizo yuko ndani ya gari. Kweli baada ya kukaa na Majizo, na nafikiri tulichukua kama siku kama 3-4 hivi, na baada ya kubaini ya kwamba ana upendo wa kweli, kwa mara ya kwanza mimi nilienda gerezani kwenda kumwona Lulu kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao Majizo kwa Lulu. Na Mungu alivyosaidia Lulu akatoka, Majizo akamleta Lulu moja kwa moja nyumbani Masaki. Na alipofika nikamwambia Lulu, Majizo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizo. Sasa Sebo ametangulia, ambaye ndio alitufanya wengine tupiganie penzi la Majizo na Lulu. Na mimi sina uhakika kwamba kama amebaki mtu mwingine aliyekuwa anajua, na bahati nzuri Majizo amesema, lakini kwa kweli imebaki, nitakaa nao kuangalia ule upendo wa mwanzo waliokuwa wananishurutisha kwenda gerezani kama bado upo, ili kuhakikisha ndoa hii inaendelea kuimara kwa kumwenzi ndugu yetu Sebo. Jambo la mwisho, mahubiri amefundishwa, lakini nilikuwa nauliza pale RG ni nini? Nikaambiwa kwa sababu RG wenyewe akitokea hivi unakuwa na maswali, hii RG ni nini? Niwaambie tu RG na washikaji wa Sebo, Yesu yuko njiani anakuja. Tutafute ufalme wa Mungu mapema ili wakati wetu tutakapofika na sisi tuwe tumejiandaa kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na awatakia kila la heri.